Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Sawa sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu alonijalia pumzi, niko buheri wa afya. Na ndio maana mmeniona nimefika hapa, naendelea kufanya yangu. Kama mna jipya mtaniletea, kama hakuna jipya mimi sina cha kuzungumza, nitatulia.
Jipya tajiri Mnandi.
Tajiri amefanyaje?
Tajiri kazungumza Mnandi.
Kazungumza nini tajiri?
Tajiri anasema anatoa pesa, pesa zinaingia mitini.
Anatoa pesa zinaingia mitini.
Zinaingia mitini.
Kweli? Kasema zinaingia mitini.
Hakusema zinaingia mitini, lakini kasema anatoa pesa. Sasa pesa zinakwenda wapi?
Kasema anatoa pesa, lakini hajasema Kwani yeye amesema kwamba pesa hajui zinapokwenda katika press yake ya jana?
Zinakwenda wapi? Hajasema hajui zinapokwenda.
Yeye amekuja kuwajibu. Sawa? Wale mafundi baskeli. Naomba nisikilize. Tajiri amekana kuwa na mtu alikuwa peke yake. Na maana kuwa na mtu anamrekodi tu ambaye sisi tulikuwa tumuoni. Au pengine alitegesha simu sehemu afu akawa anaongea. Sio, umenielewa? Sababu yule tajiri bwana. Sasa akategeza kamera zake mwenyewe akawa anazungumza. Sio mpaka watafute watu wa vibaraka. Yule hakutaka vibaraka. Kategesha kamera yake sehemu akawa anaunguruma peke yake, hataki kunguru amsogelee wala sisimizi. Yule kaja pale kutoa takwimu ya wale wanaomwambia atoi hela.
Lakini hakuja na vithibitisho Mnandi, ni maneno tu ambayo ameyazungumza. Sisi tunaamini vipi?
Tulia basi, mbona una haraka? Mbona una haraka? We tulia. Tajiri ametulia pale, amekuja kuwajibu wale vibaraka wale wa Murtaza Mangungu. Sio kuna vibaraka wa Murtaza Mangungu, wale mafundi baskeli. Sawa, waliokaa kikao cha harusi ndio kaja kuwajibu. Wale sio wamesema kwamba hatoi hela, ananunua wachezaji wa mafungu mafungu. Sawa? Sijajua wao mchezaji mmoja mmoja mwenye thamani wamenunua lini.
Kwani Simba anayesajili ni nani?
Wapi?
Simba anayesajili ni nani?
Inayosajili si Simba Sports? Anasajili nani? Inayosajili Simba. Bodi ya wakurugenzi ya Simba ndio inasajili. Unaniambia inasajili ni nani? Yule tajiri, na ndio maana anashirikiana na hawa viongozi wa upande wetu na upande wake, ndio wanatuletea wachezaji. Kwani wakati wanaenda kujadili maboresho ya Subiri, subiri basi.
Anashirikiana.
Wakati wameitana pale baada ya msimu kuisha. Wameitana pale, Mo alikuwa peke yake. Mo alikuwa na watu wake wa upande wake, alikuwa na upande wa Simba wa wanachama.
Walikuwa wote.
Sasa pale anaumiona nani? Maana wote wameenda kujadiliana tulichokifanya kwenye msimu huu. Tulichovuna ndo hichi, tulichokosa hichi. Ndio walitana pale.
Walaumiwe wote sasa.
Sio, umenielewa? Wameitana wapi? Wameitana pale. Wale manake wote sio tumewatia kwenye kapu.
Kwa hiyo kama na kwamba Simba Mo anajua basi pesa zinakwenda wapi. Si wao wanashirikiana.
Nisikilize basi, usiwe na haraka, tulia, endelea kunywa mtori blaza. Wewe umeniuliza Mo jana kaunguruma, nimekuuliza kaunguruma nini? Ukanidokeza mwenyewe. Na mimi ndo nimekwambia hakuwa na maana hiyo ambayo ulikuja nayo wewe. Jana yeye hakusema pesa zake zinaenda wapi. Yeye amekuja kuwajibu vibaraka wa Murtaza Mangungu. Wale mafundi baskeli ndio aliwajibu pale kwamba mimi pesa natoa, tuache unafiki. Sawa, tuache malumbano. Pesa mimi nafanyaje? Natoa. Sasa anatakiwa kujibu kwamba hatoi ama akasimama kwamba anatoa ni nani? Jibu swali. Anatakiwa kujibu baada ya tajiri kuunguruma akiwa katika kamera zake, hana kibaraka na nikatulia mwenyewe. Anatakiwa kujibu sasa ni nani?
Anatakiwa kujibu mwenyekiti wenu.
Kumbe majibu unayo. Sawa. Sababu kelele zilipita nyingi sana na vibaraka wake wale. Ili wakachokonoe chokonoe, hela atoi, hela atoi. Muda umefika sasa. Sawa? Haitaji kusubiri kwamba mchuzi wa mbwa upoe utakuwa mzito au unyweki. Sasa hivi yani mpaka isifike hata jioni. Tunatakiwa Murtaza Mangungu leo atuambie sisi wanachama. Sawa? Document hizi hapa, sababu unajua Simba ina mhasibu. Sawa? Anapita kwenye masuala yote ya pesa. Simba ina CEO. Ile CEO sio wa Mohamed Dewji. Ile ni CEO wa klabu ya nani?
Ya Simba.
Ya Simba ambaye anadili na vitu vyote vya Simba. Na pia Simba ina msemaji. Si umeelewa kwa makini?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hili msemaji hatakiwi kuzungumza chochote. Hapa saizi anatakiwa mtunza pesa. Sawa, CEO ambaye ndo anadili na masuala hayo kwenye maandishi. Na Mangungu wao watoke sasa na dokumenti zao. Sawa? Hizi hapa hizi. Dewji hajaweka bilioni 87. Maana akasema katumia bilioni 87 na bado kaitaja kuna bilioni 20 kaiweka kwenye uwekezaji.
Bilioni 22.
Naomba nisikilize bana blaza. Uwekezaji ni bilioni ngapi?
Bilioni 20.
Hiyo 22 nyingine. Wewe mbona unachanganya? Katika bilioni 87 hiyo. Hiyo 22 na kazi nyingine tofauti. Sawa? Bilioni 20 kama umemsikiza vizuri jana. Maana labda kama umesomea Cuba utakuwa umeelewa. Ile kama umesomea kwenye mikorosho ile ngumbaru uelewi. Elimu ya watu wazima.
Uwekezaji bilioni 22. Kwa sababu ya mambo ya ziada.
Ya ziada. Kumbe umemuelewa ile unataka kunichokonoa chokonoa kidogo ili upate undani, si ndio? Sawa? Ile bilioni 20 maana yake amesema kwenye matumizi toka ameingia Simba 18 mpaka kufika sasa ametumia jumla ya shilingi ngapi? Bilioni 87. Maana yake ile bilioni 20 pia imetumika. Je, uwekezaji tayari mpaka bilioni 20 ikatumike? Tujiulize hapo.
Wote tuna akili timamu. Uwekezaji mpaka leo bado. Sisi tunajua kabisa Dewji anatoa hela kama mfadhili Simba mpaka sasa. Sawa? Nakumbuka Manji akatana kutana na kisanga cha kisiasa kile. Alivyotoka kwenye uongozi alidai shilingi ngapi? Kama unakumbuka alidai shilingi ngapi? Alidai bilioni 11. Watu wakatoka wakamjibu tu jibu moja tu. Sawa, unadai bilioni 11. Tumesainiana wapi? Lete document za hizo hela ambaye ulikopesha klabu. Sawa, ili kulipe. Manji mpaka anaondoka duniani, hiyo kauli sikuisikia tena toka alivyojibiwa. Kama kweli alikuwa kaweka hiyo hela, si angeenda angelipwa. Kwa hiyo Dewji kutangaza kwamba yeye katumia bilioni 87 ni vitu vya kawaida, lakini nimeona miamko kwenye magrupu sehemu mbalimbali. Sasa kaongea nini? Kwa hiyo watu tumeenda shule, tuwe na nakaba, tuwe na ustamilivu, tumuelewe alichokizungumza. Kuna vitu kavizungumza pale. Kuna mwaka alishai kusema kwamba kuna watu wananifelisha Simba, ipo siku nitawataja.
Kwa nini hujawataja sasa?
Leo subiri basi. Subiri basi. Kuna watu wananifelisha Simba, ipo siku nitawataja. Kaitafute clip yake ipo. Je, kashai kuwataja mpaka leo?
Hakuna.
Unajua sababu?
Kuwataja.
Unajua sababu ya kutokuwataja?
Sababu hatufahamu.
Usomee Cuba.
Alikuwa na maana gani?
So upo tu kama ngala umbweze.
Alikuwa na maana gani?
Kwa maana gani? Ndio maana kwambia kama umesomea elimu ya watu wazima, sababu umeambia elimu haina mwisho ndio ukasome wakati hujasoma hata darasa moja ukiwa mzee. Uelewi.
Na kwenye mipango mikakati kama yumo hivi.
Ya nini?
Kwa nini hawataji sasa?
Hivi nikuulize swali, wewe ushawahi kufanya biashara? Ushawahi kufanya biashara yote hata ndogo ndogo ushawahi kufanya? Kama labda unaenda kununua bidhaa sehemu, umechukua mzigo wa 500,000, sawa, umempa milioni 1 ili akate 500,000 yake. Alafu mwisho wa siku kakurudishia 700,000, utamwambia umenizidishia?
Hapana.
Nijibu swali, utaniambia umenizidishia?
Hapana.
Nijibu si vizuri? Hapana. Kwa hiyo wewe utamlaumu nini yule? Kama kakuta viongozi pale hawaeleweki eleweki matenganyasi, si anakusanya mali zote pale anaondoka nazo. Hakuna mtu asiyotaka hela. Akiona pale waliokuwa pale wote hawaeleweki, anakusanya ule mzigo anaweka kwake. Ndio maana kwamba hiyo milioni 87 alotaja ndogo hiyo. Hata angetaja bilioni 200. Ana haki ya kusema. Toka amechukua Simba mpaka leo kaitoa madongo poromoka. Simba kwenye renki za kafu ilikuwa nafasi ya 55. Jiulize sasa hizi Simba iko nafasi ya ngapi?
Ya 5.
Nafasi ngapi hapo tumezikimbia?
Nyingi sana.
Si 80? Sasa ndogo hizo. Akikwambia kaweka bilioni 200 unakataa. Kwani kuendesha timu masiala? Leo wametangaza kwamba yule atoe hela, wachezaji saizi wanakatwa. Sawa, wanavunjiwa mikataba, wengine wanaondoka, si ndio? Kuna mchezaji umesikia analalamika anaenda kasi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hiki kinachozungumzwa ni unafiki. Mimi simpigii debe kwanza tajiri kama ulivyosema wewe. Mimi siko upande wa tajiri, siko upande wa Murtaza Mangungu. Mimi nipo upande wa Simba Sports Club.
Sasa wakati wanaendelea kujibizana, wakati wa upande wa mwenyekiti wengine wanatoka na kuzungumza kwa niaba ya mwenyekiti ya kusema kwamba hajatoa pesa. Mmoja na amejibu ametoa pesa. Swala hili ambalo linaendelea, unauona usajili wa namna gani kwenye viunga vya Msimbazi ikiwa muda unazidi kwenda?
Nilikwambia hapa juzi, kusajili ni kamari. Kusajili ni kuwa na watu ambao wenye uelewa watakuletea mchezaji aliyekuwa mzuri. Unajua kule wachezaji wana madaraja. Sawa, hata uwanjani tunavyoingia pale wanapotangaza tiketi za kwanza viingilio aina moja pale uwanjani.
Hakuna.
Kwani sisi wote sio binadamu?
Wote binadamu.
Sisi wote hatuipendi timu yetu.
Wote
Kwa nini wanaweka matabaka pale? Yaani ana maana gani? Tunazidiana vipato.
Yes.
Si umenielewa? Hata wachezaji pia wana madaraja, wanazidiana uwezo. Huyu hapa sokoni milioni 10, huyu hapa sokoni 200,000, huyu sokoni 50,000, huyu mpaka 20,000 mchezaji yupo. Si umenielewa? Sasa wewe umepewa hela kwenda kununua mchezaji wa milioni 10, unaenda kuchukua mchezaji wa 20,000 unamleta. Sawa? Kafanya vibaya unamfukuza unaleta mwingine. Kwa hiyo Simba sasa watu walikuwa mule. Yaani nimekuwa Simba kama shamba. Shamba make kila mwaka utalilima, utapanda saizi unavuna. Msimu ukisha yale magugu yanabaki unavuna. Si unasafisha? Msimu ujao unapanda mengine akibuda unavuna. Ndio kinachoendelea Simba, washageuza lile shamba la bibi. Kila mtu akiingia akavune. Kwa sababu kuna watu nimeona wanataharuki mashabiki wa Simba huko mitandaoni. Sawa? Kwa sababu wameshindwa kumuelewa Dewji. Hata kama unakuwa wewe ukikuta uongozi mbovu wewe piga. Si umeelewa? Siwezi kuacha hela, ndio maana nikuuliza swali. Mimi natoa 500,000, nimenunua kitu cha laki, umerudisha 400,000, mimi umerudisha 500,000 ile ile, mimi nitasema bwana umenirudisha hela yote. Nachukua mali yako na mzigo wangu naenda kufanya maisha. Kwa hiyo ndio kinachoendelea pale. Kwa hiyo kwenye hili alolisema jana kwamba yeye ametoa bilioni ngapi? 87, na ile bilioni 20 kwenye uwekezaji pia katoa. Maanake nayo imetumika. Hiyo bilioni 20 imetumika kwenye kigezo gani? Maanake mwaka jana Dewji alitoka ujue wakati huko huko Dubai. Kuna kauli alitoa kama unaikumbuka. Mimi nilikuwa shamba hiyo. Nilitaka nipite nayo kwamba mimi nimeshanunua Simba. Unaikumbuka hiyo kauli?
Naikumbuka.
Unaikumbuka? Hakusema kainunua Simba?
Alisema.
Kwa mfumo huu na kwa mtaza huu, kwa hizi hela alizozitaja hapa, anarudi kwenye kauli yake ile kwamba Simba kafanyaje? Kashainunua. Sawa?
Ndio maana.
Kwa sababu Mangungu mpaka sasa anatafuta watu wanne watano, wanakutana Simba mbili na si wapi, wanaenda kujadili mambo yao. Sijajua Simba hii ya viongozi wa wilaya, hii Simba viongozi wa matawi au Simba ya wanachama. Sisi wale viongozi tuliwapa zamana tu.
Ya kutusimamia. Leo ukiona kuna jambo unataka tulijadili, kwani katiba zinasema kuna mkutano wa dharura, umeshindwa nini kutuita tuje tujadili? Ile aliyoongea Dewji leo, angeitisha mkutano kwenda kutuambia bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Dewji angetoka angesema mimi nimetoa bilioni 17. Kasema baada ya kuonekana anachafuliwa. Inawezekana hii hela kweli hajatoa kwenye Simba, lakini kaongea hela hii kunaonekana kuna mtu mwingine anataka kupenyezwa, aichukue Simba.
Hizo za ndani sasa.
Ndio maana nakwambia wewe kama umesoma elimu ya ngumbaru ile ya kwenye miembe ya watu wazima menko, ndio nielewa. Wale waliosomea Cuba walioanza toka chekechea watakuwa tayari washanielewa. Kwa sababu yakatamka bilioni ngapi? 87. Tuna uhakika gani? Ndio maana nimewambia kutoka hapa sasa wale mafundi baskeli wale vibaraka wa Mangungu watoke tena wakaseme kwamba Mangungu hiyo hela anasema Dewji anatoa kati tumesema hatoi. Dokumenti hizi hapa, wale vibaraka fundi baskeli. Si ndio wametumwa na Mangungu? Sababu sisi hatuko upande wa kiongozi, hatuko upande wa tajiri. Sisi tumekaa kati kati, tuko kunatetea klabu yetu. Tajiri akizingua sisi hatuwezi kumsema yeye kama yeye bila viongozi wetu kutoka na kusema.
Wewe umeamini alichokisema tajiri jana?
Hivi kwani umenielewa blaza? Si nimeshasema tayari hapo. Manji alishaye kusema anadai bilioni 11. Kwa hiyo watu walikubali kwenye kauli yake, viongozi walitoka wakamjibu, hiyo bilioni 11 uliyotoa tumesainiana wapi kwamba umeikopesha klabu? Ulimsikia tena Manji aliibuka?
Kwa kauli yako moja kwa moja kwamba hujaamini mpaka uone vitu.
Subiri blaza. Siwezi kuamini maneno. Mimi naamini vitendo. Umeona documents? Kuna watu wao ngalaungwezi hao. Sawa? Au waungu hao. Oh, huyu ana kadi ile. Ile kadi ile. Sio mwanachama. Ukumbini unapokwenda Mwalimu Nyerere au wewe wote, kadi yako peke yako ukaenda nayo pale uingie hata kama umelipa miaka 50. Kinachokufanya uingie ukumbini ni hizi risiti. Hizi ndio zinakufanya wewe uingie kwenye ukumbi wa mkutano au wa uchaguzi. Kama hii huna umeacha nyumbani, unategemea kwa sababu kadi nimeenda nayo na picha yangu ipo. Never, uingie ukumbini. Utaona umenyanyaswa. Kinachokuonesha wewe uko hai ni hii. Hii ndio risiti ya malipo. Mimi nimelipa hii na nyingine ziko nyumbani. Kwa hiyo huyo mnafiki anaotangaza mimi kadi yangu si ya kuuzia maembe, si ya kuokotea korosho, yeye aje na kadi yake na aje na dokumenti zake haraka sana. Na kuna watu wajipendeka, sisi tuwapeleka mahakamani. Mahakama gani? Eti mwambie mtu kadi yake fake. Kashaingia mikutano mingapi ya Simba? Kama ile kadi fake alimpa nani? Maana si huyo kiongozi ndio kahusika kumpa hiyo kadi fake. Kwa hiyo watu wasipotoshe umma. Sisi tumemchagua Mangungu kwa nia njema. Kwa kauli zake alizokuja nazo, sera zake atafanya hili, kashindwa kufanya, saizi anatutukana. Wewe ununui chumvi, sijui ufanye nini? Wakati anaomba kula, alienda kwa wenye sukari. Eti alienda kwa wale wanaonunua sukari wakati anaomba kula.
Hakuna.
Sisi tunao kununua chumvi ndio kaja.
Mnunua chumvi.
Si ndio katufuata?
Ndio maana.
Leo analeta nyodo. Alafu anasema oh, watu watapelekwa mahakamani. Wewe unakaa hapo unajifanya ustazi. Ustazi unaweza kuwa wewe. Atoke na risiti zake za malipo, huyo anajiita ustazi. Uchaguzi uliopita 2022 katolewa pale na askari ya kupiga kula. Huu wa juzi hapo. Katolewa kupiga kula pale. Yule anajifanya ustazi yule. Akupiga kula yule. Alafu anakaa na dharau dharau watu. Blaza, tuheshimiane hii Simba. Umeziona hizi? Hii hela mimi hela yangu iko na kula na familia yangu hii. Na risiti nyingine ziko nyumbani. Je, ningeweka na familia yangu singekula? Naacha hii tu, hela ndogo sana. Mimi naenda viwanjani natumia shilingi ngapi? Nanunua jezi natumia shilingi ngapi? Tuachane dharau kwenye Simba. Ukipewa dhamana kama kiongozi, waheshimu waliokupa dhamana. Sisi ndio wenye Simba yetu. Tukikwambia saizi utoshi, kaa kushoto. Sio unang'ang'ania ng'ang'ania tu. Hujajiweka mwenyewe hapo. Kupitia hili hatutaki kufika mpaka jioni.
Mwenyekiti ana mizizi.
Nisikilize, mizizi ya wapi?
Mwenyekiti angatuki.
Mizizi unafikiri mti ule?
Nianza kumpinga zamani.
Nisikilize. Huu mwaka ndio umeshafika. Hata siku za mwizi unaambiwa ziko 39. Ikifika 40 baba lazima ukamatike. Kwa hiyo muda wa Mangungu umefika. Leo amesema Dewji atoe hela. Anakaa vikao vyake vya harusi na baadhi ya viongozi kwa sababu wale ndio wanaonekana wenye Simba yao. Na kati wale wenyewe wanasubiri kulipiwa kadi siku ya uchaguzi. Nimeshakutana makibao na vizee pale. Vinalipiwa kadi ili vikampigie kula kiongozi. Yaani vile havipigi sehemu nyingine. Ile 2018 vile vizee vyote vimelipiwa kadi, lakini sisi tumechukua mamlaka kwenda kuvipigia kula, tumevipeleka sehemu tunayotaka sisi. Yeye anataka Gongo la Mboto, sio umepeleka Mbagala. Viongozi saba wote tumefyeka fiu. Au kumbuki 18 tumefyeka viongozi saba, tumshindwe Mangungu? Yaani Mangungu mimi napiga kula yuko kwao huko.
Kwa hiyo watatoka tu.
Watake wasitake, Simba lazima waondoke, kausha damu wote lazima waondoke Simba. Na ndio maana unaambia siku zote, mpende akupendaye, asiyokupenda pita naye. Sawa? Sawa, achana naye, pita naye. Kama Dewji jana amepita nao jana. Wewe sio mpendi? Jana kaja kuweka bilioni 87. Hasa mtajua nyinyi, mmoge, mnywe, mfanye nini? Kashabdondosha bilioni 87.
Sasa sisi ndio katuchochea moto sasa. Katudondoshia mzigo sisi. Bilioni 87 imewekwa, yeye anasema anayo. Kaongea kwa maneno yake. Hajaonesha document jana Dewji. Kakaa tu pale nyumbani kwake kwenye masofa anaunguruma. Nimeweka bilioni 87 toka 2018 mpaka sasa. Lakini hajasema nimepata shilingi ngapi. Sikilize brother, kaa huku na mimi.
Hamna shida.
Nimeweka bilioni 87 kwa ajili ya kutumikia klabu ya Simba. Na msimu huu nitaweka hela zaidi. Nahitaji kushindana na vilabu vikubwa. Nahitaji kuwa namba moja barani Afrika. Si umemuelewa? Sasa zile zote sio kwa tunazichukua kama romance na porojo. Zile aliongea toka 2018, 2019, sawa? Lakini bado hazijatimia. Pamoja ndo anasogelea sogelea. Sisi tunataka viongozi wetu wasimame watoe document kama nilizokuwa nazo mimi. Sawa? Kwa sababu Simba inaendeshwa kwa protocol. Ina viongozi kwenye idara zote. Waje na mikataba waliosainiana na huyo Dewji ambaye mwaka jana alitoka akasema Simba kashainunua. Waje nayo watuonyeshe. Na kama hawana, tunajua kwamba kuna watu wanataka kuiuza Simba, tutatembeza bakola. Sio katiba tena. Kama hawajaja na document kama hizi. Sawa? Leo kujibu. Yule kaunguruma akiwa peke yake. Lakini Simba viongozi wako wangapi? Tumechagua kama wote. Watoke leo. Management nzima waje na dokumenti zote, kwa sababu ndio wanalinda asilimia ngapi? 51. Watujibu kwamba hiyo hela alotamka kwa maneno yake sio kweli, hela haitamki kwa maneno, maandishi haya hapa. Sawa? Jana Mo hakuwa na document. Jana alikaa nyumbani kwake kaongea kwa maneno. Sisi hatutaki kukubali maneno. Atoke na document viongozi wetu kwenda kumjibu kama viongozi wa nyuma mwiko walivyomjibu nani? Manji kabla hajaondoka. Watoke waoneshe document wapi tumesainiana hela hiyo, na hiyo bilioni 20 ya uwekezaji unasema imetumika. Imetumika kwenye engo gani? Tumenielewa? Hatutaki masiala msimu huu. Hatutaki masiala msimu huu. Sisi hatupo upande wa tajiri, hatupo upande wa Mangungu, wala tuko upande wa nani. Sisi tuko upande wa Simba Sports. Slogan yetu Simba nguvu moja. Tumewachagua kwa nia njema mkasimamia taasisi. Ukiona umeshindwa kusimamia taasisi, kaa kushoto, tuendelee na safari. Kwa hiyo uking'ang'ania, maana kinachotakiwa kukukuta ndio hicho hicho. Kwa hiyo saa hizi hatutaki maneno, hatutaki nini. Niwaambie wana Simba wenzangu, jana wamechafuka sana mitandaoni. Yule alizunguka mguu, sisi tunanyoosha. Sawa, na alisema ataenda kufanya maboresho kwenye bodi yake. Mwelewe mtu vizuri, ataenda kufanya maboresho kwenye bodi yake. Sasa sisi tumwambie sio maboresho. Neno maboresho sisi hatulitaki kulisikia. Kwenye bodi yake akabomoe watu wake wote. Piga chini. Maboresho yanamboresha nani? Tuelegeni kakaa kwenye kiti, tumeandamana mwaka jana kashuka. Anakuteua wewe tajiri unarudi, wewe ushawahi kuona bosi anakupa kazi alafu unamuomba bosi akae kwenye kile kiti? Wewe ushawahi kusikia duniani?
Hakuna.
Ule ni uhuni. Kwa unanielewa vizuri? Wewe nimekupendekeza kaa pale juu. Kama kazi imekushinda watu washakwambia jiuzuru. Ukishajiuzuru huna mamlaka tena kuniomba mimi nirudi pale. Ile timu sio yako. Mimi ndo nimekupa dhamana, kaa kushoto, mimi ndo nitajua nikae mwenyewe au kwenye nafasi ile nitafute mtu mwingine. Kwa hiyo yale alikuwa mind game ni zuga, kwa sababu Try Again ndo kampambania Dewji kuingia kwenye mchakato wa mabadiliko Simba. Na yeye ndo kaharibu katiba. Na ndio maana wenzake wamechukua fomu, yeye hajachukua. Anajua nitarudi upande wa pili, maisha yataendelea. Sasa tumwambie maisha yako wewe tena yashafika mwisho. Wakaja tumeambia atoke kwenye kiti cha bodi, kashuka karudi hapa kwenye mabavu. Mpiga chini kabisa. Hatutaki maboresho. Dewji, tunakupenda, umetoa Simba madongo poromoka, nchi umetoa madongo poromoka, saizi nchi inaambia ligi namba 4. Hii namba 4 kwa sababu yako. Sio kwa sababu ya John wala Shabani. Sio wanajifanya muuza mboga anakuja na mfumo wa tofali. Wewe kwenye kadi kuna tofali. Eti tofali la ubingwa. Hii tofali la Mangungu. Sio tofali la ubingwa. Tofali la Mangungu. Wala kaficha kodi hapo.
Nandi, peleka neno lako la mwisho basi la kumalizia.
Neno langu la mwisho, wanachama wa klabu ya Simba kwenye matawi yote, mchakato umeanza, endeleeni kujaza fomu, lipieni ada za malipo mkiwa hai ili tupate mkutano wa dharura. Watake wasitake, sisi ndo tumewaweka pale. Habari ya kuweka habari ya vitisho, sisi nitakupeleka mahakamani. Wewe unipeleke mahakamani, weka kuweka nani hapo? Unampeleka alokuweka hapo wewe? Wewe unajielewa? Brother, umpeleke mahakamani bosi wako? Kwa sababu Mangungu bosi wake ni sisi. Anampeleka mahakamani nani? Yule sasa anajifanya ustazi yule. Yule chawa tu. Fundi baskeli anaweza kuwa ustazi yule. Yule ampeleke mtu yule. Sema mpigia simu hapa kakata. Sasa nisikilize ninachotaka kuongea. Na yeye atoke sasa. Na huyo anajifanya mimi sina kadi, wanaulizia tawi langu liko wapi? Sasa kadi receipt hizi hapa. Kama kuna mtu anaweza kufuta mimi wanachama, akanifute sasa hivi na yeye atoke na dokumenti zake kama hizi. Hii hela hii. Hii sio bure, hii hela. Hii hela niko na uwezo kula na familia yangu nikaenda kula vitoga. Lakini nimeweka Simba kwa mapenzi yangu. Kwa hiyo usinione nimekaa kwenye hizi media napambana, naongea kwamba mimi naongea kwa maslahi, kuna mtu ananipa hela. Mimi sipo nyuma ya mgongo wa mtu. Mimi nipo nyuma ya wanachama na mashabiki wa Simba. Nikifa nitakufa kama mwanachama na mshabiki wa Simba. Sifi kwa ajili ya kibaraka wa Mangungu. Sifi kwa ajili ya kibaraka wa Dewji. Mimi nakufa kwa ajili ya wanachama wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki. Sasa ndio tumebeba zamana yao. Mangungu leo unatutukana sisi. Eti tununui chumvi.
Sasa msimu ujao lisipofanyika haya, hamjatoka, hatununui jezi, sawa, na hatutokuja viwanjani. Sasa wewe tuambia sasa tununui chumvi kwa jeuri yako, hizo jezi za Jayrutty hizo ya dola iko si na nani huko si nani wale wa Ulaya nani wale tunavaa nao nani Ulaya wale timu zile za Ulaya tunavaa nao, kuna timu mbili kule AS Roma, eh? Ehe, kwamba hizo jezi sasa utawanunulia familia yako, utakuwa mtoko wa kwenda mjini. Sisi hatutonunua. Yaani kukuonyesha kwamba si kweli hatununui chumvi, watafute wanaonunua sukari kawavishe hizo jezi. Na uwanjani watakuja hao wao. Yaani huo ndio unyama wetu msimu huu. Utake usitake, ukitoa mguu sisi tunaweka. Tumepata taarifa zako. Sawa, eh? Unahangaika si unataka kwenda si wapi? Nenda kwenye shiriki, nenda. Sasa tuogopi uchawi. Na ndio maana tumesema kulu nafsi zalika ni mauti. Kila nafsi itaonja umauti. Sepo zetu zote zimeangalia chini. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Shughuli.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.